Kufurahia kuja kwake Raila Odinga. Labda hali ikoje katika kaunti ya Kisumu?
Ya, asante sana mwenzangu Nick Wambua ukiwa hapo Nairobi. Ni kwamba kwa sasa tunavyozungumza hivi sasa niko Eastleigh, sio ile Eastleigh ya Nairobi, lakini Eastleigh ya hapa Kisumu ni mtaa wa maduka, na kama utakavyoona hapa kwangu ni kwamba jamaa wamejumuika katika maeneo mbalimbali hapa Eastleigh na hapa maeneo mbalimbali hapa Kisumu ili kuweza kutazama katika kwenye runinga jinsi mambo yanavyoendelea hapo Nairobi. Kumbuka kwamba Nick Wambua ni kwamba baadhi ya watu kutoka hapa Kisumu walisafiri kuja hapo Nairobi kuanzia hiyo juzi kuhakikisha kwamba wanajumuika ama kumpokea kiongozi wa NASA Raila Amolo Odinga hapo Nairobi. Kwa sasa unavyoona Raila Amolo Odinga kama tulivyosema, na ni kwamba kuna matumaini mengi sana, matumaini makubwa hapa Kisumu ambapo wanataka kusikia kiongozi wao atasema nini hapo baadaye akiwahutubia Wakenya. Na kumbuka kwamba kuna msisimko mkubwa, na kama unavyoona hapa ni kwamba hata barabara mahali niko barabara imefungwa ili kuhakikisha kwamba hakuna anayewasumbua ama kuwatatiza kuweza kutizama runinga, na kuna kelele hapa kingi, lakini ukweli ni kwamba hapa hisia ziko juu, wana matumaini makubwa, wanafurahi kwamba kiongozi wao Raila Odinga ameweza kurejea nchini Kenya salama salimini. Hebu tuzungumze na mmoja wao kidogo hapa. Basi rudi nyuma kidogo, rudi nyuma tuzungumze, rudi nyuma kule basi. Tuzungumze. Najua hii ni siku kubwa kwa nyinyi wafuasi. Hii ni siku kubwa kwa nyinyi wafuasi wa NASA.
Mimi kama mkaaji wa Kisumu nimefurahia sana kama president wangu Raila Amolo Odinga amerudi hapa Kenya. Nimefurahia sana kama watu wa Kisumu pia wamekuja wamesanyika hapa mahali tunafanya biashara. Tumewacha business yetu, tumekaa hapa tunamlaki baba hata kama tujafika huko Nairobi, lakini tumefurahia sana, tuko na yeye pamoja. Agwambo TV.
Nick, hizo ni baadhi ya hisia ambazo unaweza kusikia kutoka hapa Kisumu. Nick Wambua, pengine narejea kwako kwa sasa.
Na labda Rashid, manake naona ni kama ambaye mko mjini pale, kama jinsi hali ilivyo hapa Nairobi ni kuwa maafisa wa usalama wameweza kuzuia wale wafuasi katika sehemu nyingi kuweza kuingia jijini ama kwenda kumkaribisha Raila Odinga. Hali ikoje katika kaunti ya Kisumu? Wananchi wako huru kutembea na labda kufanya iwapo ni maandamano kwa njia ya huru?
Nick Wambua, hapa Kisumu ni tofauti sana na Nairobi kwa sababu maafisa wa usalama hawako kwenye mitaa mbalimbali. Ukienda kule Kondele hawapo, watu wanafurahi, watu wametulia tu, watu walio manyumbani kwao wanaangalia runinga, wanafuatilia matukio kwenye runinga. Walioko mjini wengine wameacha kazi zao kabisa ili kuhakikisha kwamba wako katika maeneo ambayo wanaweza kuangalia runinga na kuweza kufuatilia jinsi mambo yanavyoendelea. Naona wanajaribu kunishinikiza hapa niweze kuongea na wawili watatu. Hebu tuzungumze, rudi nyuma kidogo tuzungumze na wewe. Rudi kule nyuma tafadhali. Hebu tuelezee, nasikia unajiita chairman. Hebu tuelezee basi yeyote ni chairman. Tuelezee hisia zenu.
Okay, asante sana kwa majina, mimi ni John Nyong'o. Nimefurahi sana siku ya leo. Tunakaribisha hapa. Nimeona kwa televisheni, tumeona vile baba amekaribisha Kisumu. Tumefurahia. Nimependa kutoa shukrani zangu wote watu wa Kisumu. Tunapenda rais wetu anaitwa Raila Amolo Odinga. Must be president of the Republic of Kenya, whether you like it or not. Thank you very much.
Nick, hizo ni hisia tu za baadhi ya watu wa hapa Kisumu, na pengine tutaweza kitu ambacho tutasema kwamba wanasubiri ni yale taarifa ya kiongozi wao Raila Amolo Odinga hapo baadaye, na bila shaka ndio kuweza kutoa mwelekeo. Kumbuka amekuwa nje kwa kipindi kirefu sasa, Nick.
Naam, shukran.